Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele, ibonyeze. Asante sana. Usemi usemao kwamba sikio la kufa huwa alisikii dawa. E bwana, leo nakuletea taarifa inayomuhusu Diamond Platnumz na Mange Kimambi. Kama tunavyojua, Mange Kimambi huwa ni mtu ambaye anapenda sana kumkosoa Diamond Platnumz hata kwa ishu za maendeleo. Tumeona Mange Kimambi ni mtu ambaye amezidi sana sana kumkosoa Diamond Platnumz pale ambapo huwa anafanya mambo mema ya kuipendezesha jamii yake kutokana na performance na kazi zake za kimuziki anazozifanya kila siku wakati wa maisha yake. E bwana, kama tunavyoona Mange Kimambi huyu ni mwanadada ambaye anaishi nje ya Tanzania, na maanisha kwamba Mama Mange Kimambi ni mwanamke ambaye anaishi Marekani. Mwanamke huyu bwana ni Mtanzania kabisa, ni Mtanzania kabisa halisi, ni mtu ambaye amekuwa akimpinga sana Diamond Platnumz vikali kutokana na mambo Diamond Platnumz anayofanya kwenye jamii yake. Tumeona Diamond Platnumz ni msanii ambaye anaongoza sasa kwenye listi ya wasanii bora Afrika na duniani. Ni msanii ambaye anaongoza kwa kuwa msanii ambaye ni tajiri na ni msanii ambaye ameweka rekodi mbalimbali kwenye platform mbalimbali za music, tukimaanisha Audiomack, tukimaanisha YouTube huko. Amekuwa ni msanii ambaye akifanya vizuri sana kwenye mauzo ya platform hizo, lakini tunaona ni tofauti kwa Mange Kimambi, the way anavyo mchukulia Diamond Platnumz, kumuonyesha kwamba ni msanii wa kawaida sana. Lakini sasa hatujui ni kwa sababu gani anamchukia Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine. Huenda labda walikoseana huko zamani, huenda labda ni njia tu Mange Kimambi anaitumia ili kufanikisha malengo yake, kuwa na followers wengi tunaweza tukasema kwenye mitandao ya kijamii, kutokana na kwamba amemgusa Diamond Platnumz na kumsemea mabaya. E bwana, kama tunavyojua, ukiacha kutokumsemea Diamond kitu chochote, hauwezi kutoka kimuziki wala katika mambo yako yote ya kientertainment. E bwana, kama tunavyojua Diamond Platnumz ni msanii ambaye ni mkubwa sana barani Afrika na barani duniani, tunaweza tukasema hivyo. Basi Diamond Platnumz tumeona katika hizi siku 2, 3, 4 zilizopita nyuma, ilisemekana Diamond Platnumz amemuoa Zari the Boss Lady tena kwa mara nyingine, lakini hii ya sasa hivi ni kumuoa kumaanisha kwamba amekuwa mke wake halali kabisa na wamefunga ndoa ambayo ni halali kabisa, ambayo ni jambo zuri kwa Diamond Platnumz na ni jambo zuri kwa sisi mashabiki wake. Ni jambo zuri sana Diamond Platnumz amefanya, ni maamuzi mazuri sana tunaweza tukasema. Maamuzi haya bwana yanachagizwa na kutokana na Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye inaonekana familia ya Diamond Platnumz ikiwemo mama yake, ikiwemo ndugu zake, ni mwanamke ambaye wanamkubali sana na ni mwanamke ambaye wanampenda sana, tunaweza tukasema hivyo. E bwana, leo na kushushia taarifa nzima. Tumeona Mange Kimambi amekuwa akimponda sana Diamond Platnumz, hata kwenye ishu za maendeleo amekuwa akimponda, hata kwenye ishu za kifamilia tumeona akiingilia familia yake na kutukana wanawake ambao Diamond Platnumz amezaa nao, tunaweza tukasema hivyo. Amekuwa sana akimkashifu Zari the Boss Lady kutokana na mambo Zari the Boss Lady anayofanya. Kama tunavyojua, Zari the Boss Lady siku 2-3 nyuma alitoka kugombana na Wema Sepetu. Tuliona Mange Kimambi aliingilia kati na kumtusi sana Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, lakini hatukujua chanzo cha bifu hili ni kitu gani. E bwana, endelea kusikilizia African TV, tuna mambo mengi sana tunakuletea. African TV ni channel namba 1 Tanzania na Afrika, tunaweza tukasema ni channel ambayo inakuletea habari ambazo ni za ukweli kabisa na ni zina ukweli 100%. Nisikilize mimi, African TV ndio channel pendwa kabisa kwenye YouTube, kwenye mitandao yote ya kijamii tupo. Tafuta African TV, utatupata kwa wakati, utatupata taarifa zetu kwa wakati. Usichoke kucomment, kusubscribe na kulike. Tembelea sana Peji yetu ya African TV kwenye YouTube channel utaikuta African TV. African TV ni channel pendwa pendwa pendwa. E bwana, Mange Kimambi anachokifanya kwa Diamond Platnumz, sisi waungwana tunaweza tukasema sio kitu kizuri na wala sio kitu ambacho kinapendeza jamii zetu za Kitanzania na za Afrika. E bwana, asante kwa kunisikiliza. Usisahau kucomment na kusubscribe na kulike in African TV. Asante kwa kunisikiliza.